Naitwa Zainabu Telack, mkuu wa mkoa wa Lindi. Hapa tulipo ni kituo cha afya Mvuleni ambacho ni kati ya vituo vya afya 8 tulivyopewa kujenga mkoa wa Lindi. Kila kituo kama hiki kinagharimu shilingi milioni 250. Kwenye jengo hili kama ambavyo mnaona tuko kwenye hatua za umaliziaji. Hii ni kasi ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa fedha za Uviko kwa ujenzi wa madarasa, vyumba vya madarasa 401 tulipokea jumla ya shilingi bilioni 8.1, lakini tumepokea shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kujenga vituo vya afya. Na ninachozungumza ni kwamba shule zote shikizi na madarasa yote ya shule za sekondari yamekamilika kwa 100%. Tumeweka tiles chini, tumeweka gypsum, tumeweka madirisha ya aluminium na tumeweka madawati. Hivi ninavyozungumza watoto wetu wako madarasani wanasoma. Na mimi niwaambie Watanzania, watoto wetu wamefurahi sana. Watoto wa darasa la kwanza, lakini watoto wa kidato cha kwanza wamefurahi. Tunaishukuru serikali kwa kuleta fedha hizo nyingi kwa wakati mfupi, na kazi hiyo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa ikafanyika kwa muda mfupi, haijawahi kutokea. Lakini nataka niseme haikuwa kazi rahisi, kwa sababu watu kwanza walianza ile ya kusema haiwezekani, miezi miwili haiwezekani, na wengine wanasema milioni 20 kwa darasa haiwezekani. Nataka niseme leo milioni 20 imejenga darasa lenye aluminium, lenye gypsum, lenye tiles na tukaweka na madawati. Madarasa ya Rais Samia Suluhu Hassan milioni 20 inatosha na chenchi imebaki.
Matarajio yetu ni kwamba kina mama wajawazito, watoto wadogo wote watapata huduma hapa, na kwa kufanya hivyo vifo vya kina mama wajawazito na vifo vya watoto wale wa chini ya miaka 5 vinaenda kufutika kama azma ya serikali ya awamu ya 6 inavyotaka.
Mama Yuko Kazini.